Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana. Yes, warigwan kama kawa kama kawiza ROBBY, that is my name. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Leo mtu mzima Bahati kutokea Kenya, yeye ni star muziki ambaye anafanya vizuri sana. Aliweza kusema kwamba alimtembelea mtu mzima Diamond ambaye amejichimbia nchini South Africa akiandaa albamu yake mpya. Bahati amempa taji la mwanamuziki namba 1 mtu mzima Diamond, lakini kuweka wazi kwamba Diamond alimpa wasaa mkubwa sana wa kuweza kufikiria na yeye kutoa albamu mpya. So lakini kupitia masaa machache sana, kupitia ukurasa wa mtu mzima Harmonize aliweza kupost na kuandika, "It's funny, I have been Lagos in 2 weeks going club, just know what's up about East Africa music out there, the only song I held ni Unajikosha." Aliweza kuzungumza hivyo, akasema na ngoma nyingine ambayo anaisikiliza ni Ola Killer featuring Zuchu inajulikana kwa jina la Tena. Akasema kwamba na ngoma nyingine ambayo anaisikiliza Nigeria ilikuwa inagongwa klabu ni ngoma ambayo inaitwa Attitude, amefanya nao Awilo Longomba, na yeye akasema kwa sababu tu ni mpya ndio maana amepewa airtime hiyo hapo, au sio? Harmonize aliweza kufunguka vitu vingi sana na kusema kwamba mziki wa East Africa hauna nafasi yoyote huko nchini South Africa, na watu wasijifanye kwamba ni watu wakubwa sana na kila mtu ni mkubwa anaweza akafanya kitu chochote. Alisema kwamba ndugu wasanii, amka, follow your dream, huenda ukawa wewe, mambo bado kama chege. Ukweli mtupu, kuna watu ambao wanajionaga kwamba wenyewe ni wakubwa East Africa, lakini ukienda duniani ngoma zao hazipigwi hata kidogo. Hilo lilikuwa ni jungu kwa mtu mzima Diamond na WCB kwa ujumla. Alikuwa ameweza kuwatupia hicho kijembe na kuweza kuambia kwamba yo, mziki wenu mbona wa kawaida sana bana, usio? So Harmonize amezidi kuendelea na skendo zake, na hii sio mara ya kwanza kuweza kwa diss Wasafi kwa sababu amekwisha kufanya ni zaidi ya mara moja. Lakini good news ni kwamba leo nchini South Africa wamepata mgeni ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu. Zuchu aliweza kudondoka South Africa, ambapo tunakumbuka kwamba bosi wao yupo kule, mtu mzima Diamond akiandaa album, so ameenda kule. Natarajia ngoma kati ya Zuchu na Diamond ambayo itawakutanisha kari yao ambao wanatikisa sana mainstream ya music Tanzania, East Africa na Africa kwa ujumla katika collaboration moja. Mbali na hayo, Zuchu alipata nafasi ya kwenda MTV Base katika ofisi zao na kuweza kupiga moja kati ya show kali sana, na show itarushwa soon kwa sababu ilikuwa ni show ya kurekodiwa, ilikuwa show ya live bana, au sio? So Diamond amekaa kimya tu na kusema yo, huyu Harmonize atakuwa mtoto, lakini mimi nawaza vitu vingi na focus kwenye album, tusiharibiane concentration. Lakini kuna issue moja ambayo nipende tu kukukumbusha kwamba Diamond huenda ataporudi, huenda akarudi na familia yake, kwa sababu ukaribu umeweza kuonekana ni mkubwa sana na mapenzi yamezidi kuonekana bado yako on fire. Na kwa kumalizia na habari nyingine ambayo inahusisha huu mkusanyiko wa habari, inamhusisha producer Tukiza ambaye yeye tunajua kabisa ameproduce ngoma kali sana za mtu mzima Diamond, na juzi kati ilikuwa ni birthday yake, lakini katika kitu cha ajabu kimeweza kuonekana ni kwamba Diamond hakumuishi birthday. Wasanii wote wamemuishi, sijui wakina Rayvanny, wakina Maromboso, wakina Rukamba, lakini mtu mzima Diamond hajaweza kumuishi. Na kwa taratibu ambazo tumeweza kuzisikia na tetesi za chini chini kwamba Diamond ameandaa big surprise kwa producer huyu hapa ambaye kamtengenezea ngoma nyingi sana. So wamesema Diamond amejiandaa na ameagiza Mercedes Benz, alimtuma Sallam SK aende akaitafute, na wataporejea nchini Tanzania huenda akamkabidhi producer huyu hapo bana, au sio? So una maoni gani kupitia hizo story ambazo nimekudropishia hapo town? Unaweza ka drop comment yako hapa chini, utakuwa umetisha kinoma noma. ROBBY, that is my name. Bonyeza alama subscribe, heshima zangu nitazirudisha kwako. Chao sana, I'm out.